Hello, Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Getrude Isaac Mabiki. Karibu kwenye YouTube channel yangu ya Ijue Biblia ambapo tunaongea matukio mbalimbali yaliyotokea kwenye Biblia kuanzia kitabu cha kwanza cha Mwanzo mpaka kitabu cha mwisho, Mungu akipenda, cha Ufunuo, kwa lengo la kukusaidia kupata inspiration ya kusoma Biblia, lakini briefly kujua matukio mbalimbali ambayo yameandikwa kwenye Biblia. Na kama unavyofahamu, kama ni mfuatiliaji, kwamba tuko bado kwenye playlist ya kitabu cha Mwanzo au series ya kitabu cha Mwanzo, na tayari tumeshaangalia topic ya uumbaji, topic ya Adam na Eva bustanini, kwenye bustani ya Eden, lakini tumeshaangalia topic la anguko la Adam na Eva katika dhambi na kufukuzwa bustanini baada ya Mungu kuwapa hukumu. Hizo ikiwa tumekava Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya pili na Mwanzo sura ya tatu katika topic hizo zote. Na leo tutaangalia kuhusu habari ya Kaini na Abel ambayo inapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Wengi tunajua kwamba Kaini na Abeli walikuwa watoto wa Adam na Eva au Hawa, ambao waliwapata mara baada ya kufukuzwa bustanini. Na nachopenda zaidi kukujulisha ni kwamba kwanza Kaini ndo alikuwa mzao wa kwanza, yani mtoto wa kwanza wa Adam na Hawa. Alafu Kaini akapata tena mdogo wake ambaye anaitwa Abeli, ambaye ndo alikuwa mtoto wa pili. Na Kaini alikuwa ni mkulima, lakini Abeli ambaye ndo alikuwa mdogo wake alikuwa ni mfugaji. Kwa hiyo Biblia katika Mwanzo sura ya 4 inatuambia mara baada ya wakati kupita katika huko sasa katika maisha mapya ambapo Adam na Hawa walianza pamoja na watoto wao nje ya bustani ya Eden, Kaini alipeleka ye mwenyewe, Kaini mtoto mkubwa wa kwanza, mwenyewe alipeleka sadaka yake mbele za Mungu. Kwa hiyo alipopeleka sadaka yake ambayo ni mazao mbele za Mungu, baada ya muda ndugu yake naye mdogo Abeli ambaye alikuwa mfugaji naye akapeleka sadaka yake mbele za Mungu. Kwa hiyo inaelekea tayari ni kitu ambacho walikuwa wamesha kielewa kwamba wanatakiwa wakifanye, ukizingatia kaka mtu ambaye ndo Kaini ndo alikuwa wa kwanza kupeleka ile sadaka. Lakini sadaka zao zilikuwa zina utofauti kwa sababu Kaini ndio alikuwa wa kwanza kutanguliza sadaka, lakini sadaka aliyoitoa mbele za Mungu ilikuwa ni dhaifu. Lakini Abel ambaye ndo alikuwa mdogo alifuatia kupeleka sadaka, lakini alitoa vitu ambavyo vilikuwa vinono, yani alitoa kwa moyo wa kupenda na wa kutaka kumfurahisha Mungu. Sasa baada ya kutoa sadaka zao, Mungu alipendezwa zaidi na sadaka ya Abel. Na kwa wakati huo sadaka zilikuwa zikiteketezwa na moshi ulipokuwa ukipanda moja kwa moja inaonekana kwamba Mungu amependezwa na sadaka yako, na moshi wa sadaka yako ukijikunja inaonekana kwamba Mungu hajapendezwa na sadaka yako. Kwa hiyo Kaini baada ya kuona kwamba Mungu alipendezwa zaidi na sadaka ya Abeli, akaingiwa na wivu na mawazo ya kutaka kumuua ndugu yake. Lakini Mungu akasema naye mapema, akamwambia Kaini kwamba una mawazo mabaya moyoni mwako, na kwa sababu ya mawazo hayo Dhambi inakunyemelea, lakini wewe unatakiwa uishinde hiyo dhambi. Na licha ya hivyo, kama Abeli alivyotoa vizuri sadaka, hata wewe ukifanya vyema na wewe pia utapata mema, utapata favor, utapata acknowledgement yangu kwamba umetoa sadaka nzuri. Lakini Kaini, pamoja na kwamba Mungu alisema naye kuhusiana na hii dhambi iliyokuwa inanyemelea moyoni mwake ya kumuua ndugu yake, yeye hakutaka kumsikiliza Mungu. Lakini alichofanya siku moja, akamwambia mdogo wake Abeli kwamba twende sehemu moja hivi, kuna jambo nataka kuonyesha. Kwa hiyo akafanya kama anatengeneza safari na Abel. Na alipofika huko akampiga ndugu yake akamuua. Na alipomuua, Bwana Mungu akamuuliza, Kaini, ndugu yako yuko wapi? Na Kaini akasema, akamwambia Mungu, mimi sijui, kwani mimi ni muangalizi wa ndugu yangu? Mungu akamwambia hivi, kwa sababu umemuua ndugu yako na damu yake inanililia kutoka kwenye udongo. Kwa sababu hiyo basi ninakupa na wewe laana, kwamba hii nchi utakapoilima haitakuzalia matunda hata kidogo. Yaani udongo hata ulime wapi hautakuzalia chakula. Yaani kazi yoyote ya mikono yako ya kilimo haitakuzalia matunda, kwa sababu nakumbuka yeye alikuwa ni mkulima. Lakini akamwambia hivi, hautakuwa na makao, hautakuwa na makazi kabisa hapa duniani, utakuwa ni mtu wa kuzunguka zunguka tu. Lakini Kaini aliposikia hayo akasema, la, Bwana Mungu, mbona umenipa adhabu kubwa sana kwamba mimi sitakuwa na makao, watu wakiniona wataniua. Mungu akamwambia, atakaye kuua watu wake 7 watatoka. Tutapata, yani uhai wa watu 7 kutoka kwake utatoka, atakaye kuua wewe. Lakini pia akamwambia, akamwekea alama kwamba yoyote atakayemuona Kaini atajua kwamba awe makini naye. Sawa? Kwa hiyo Kaini akatoka kwenye presence ya Mungu, au tuseme akatoka hata kwenye ile familia yake, kwa sababu alishaambiwa atakuwa mtu wa kutangatanga, hana makao. Lakini tukisoma kwenye Biblia huu mlango wa 4, Mwanzo sura ya 4, kuanzia kwenye mstari wa 17, neno la Mungu linatuonyesha kitu kwamba Kaini alikuwa katika sasa kuzunguka zunguka kwake huko akapata mke. Sawa eh? Na kumbuka Biblia inasema Adam na Hawa walikuwa wana watoto wawili tu wa kiume, kwa sababu kibiblia watoto wa kike walikuwa hawahesabiwi. Kwa hiyo Adam na Hawa sio kwamba walikuwa na watoto wawili tu yani, lakini kibiblia haikuwekwa wazi kwamba Adam na Hawa walikuwa wana watoto wangapi kiujumla ukijumlisha wanawake na wa kiume. Lakini Biblia inatuambia kwamba Kaini akamjua mkewe. Na kumbuka Biblia kwa wakati huo ilikuwa inaruhusu, kwa sababu uzao wa binadamu ulikuwa innocent, sawa? Uzao wa binadamu ulikuwa innocent, kwa hiyo walikuwa wanaruhusiwa kuzaliana wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana Adam alikuwa na Hawa tu, wao ndo waijaze nchi, wazaliane na waijaze nchi kama Mungu alivyosema. Lakini kuna kitu nimekumbuka katika zile hukumu ambazo Mungu alikuwa amempa. Hii nimekumbuka kutoka kwenye ile nani iliyopita. Katika zile hukumu ambazo Mungu alimpa Adam, alimwambia Adam atakula kwa jasho, lakini licha ya kwamba atakula kwa jasho, aliambiwa ametoka mavumbini na mavumbini atarudi. Kwa maana hiyo kifo kilikuwa tayari kimeshaingia duniani kama ujira wa dhambi au kama mshahara wa dhambi. Amen. Kwa hiyo hiyo nimeipachika tu kutokana na kwamba nilisahau kuiongezea kwenye video iliyopita.
Lakini Kaini sasa, neno la Mungu linatuambia katika Mwanzo 4, kumbuka leo tuko sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo. Katika Mwanzo 4, nitasoma Biblia inasema mstari wa 17. Tuanze kuanzia mstari wa 16. Anasema Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Eden. Nchi ya Nodi ndio hiyo nchi ambayo Kaini alikuwa anatangatanga huko. Anasema Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba akamzaa Henoko. Kwa hiyo Kaini naye akawa na mwanamke ambaye ni mkewe, akapata ujauzito wa mwanamke akazaa mtoto anaitwa Henoko. Huyo Henoko akajenga mji akauita Henoko pia. Henoko akajenga mji ambao na yeye pia akauita Henoko. Sawa? Lakini huu mji uliitwa katika jina la mtoto wa Kaini. Biblia inaendelea kusema kwamba Henoko akamzaa mtoto anaitwa Iradi. Kwa maana hiyo Henoko alikuwa sasa mjukuu wa nani? Wa Kaini. Akamzaa mtoto anaitwa Iradi. Iradi akamzaa mtoto anaitwa Mehuyaeli. Mehuyaeli akamzaa Methusaeli. Methusaeli akamzaa Lameki. Hawa ni uzao wa Kaini aliyemuua Abeli. Sawa? Lameki akajitwalia wake wawili. Jina la wa kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Sila. Kwa hiyo hawa huyu ni Lameki mjukuu wa wajukuu wa wajukuu, sijui kitukuu, sijui kilembwe cha Kaini, ambaye ndo akajitwalia wanawake wawili. Mmoja akimuita jina la Sila na mmoja akimuita jina la Ada na wa pili akiitwa jina la Sila. Na Ada akamzaa Yabali, huyu ndio baba yao wakao katika hema ya kufuga wanyama. Sawa? Na jina la nduguye aliitwa Yubali, huyo ndio baba yao wapigao kinubi na filimbi. Huu ni uzao wa Kaini. Sila naye akamzaa Tubal Kaini, mfua kila chombo cha kukatia, cha shaba na cha chuma. Na umbu lake Tubal Kaini alikuwa Naama. Lameki akawaambia wake zake, hichi ndo kilembwe sasa cha Kaini. Akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu, Ada na Sila. Sawa, eh? Lameki anawaambia wake zake Ada na Sila, sikieni sauti yangu. Enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu. Maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha. Kwa hiyo Lameki kilembwe cha Kaini naye anakuja kumuua mtu kwa sababu huyo mtu amemtia yeye jeraha. Anasema kijana kwa kunichubua. Kwa hiyo huyu mtu alomtia yeye Lameki jeraha sio tu kwamba amemtia jeraha, ni kijana ambaye alimchubua. Kama Kaini, sasa anaendelea kusema Lameki, kama Kaini yani babu yake alilipiwa kisasi mara saba. Yani kama Kaini akiuawa atalipiwa kisasi mara saba. Hakika Lameki atalipiwa mara saba, mara 77. Kwa hiyo Lameki anachosema hapa, kama babu yake Kaini akiuawa, Mungu amemwambia huyo atakayemuua maisha yake atatolewa mara saba. Na yeye mjukuu anasema yeye akiua mtu yoyote atakayejaribu kumrevenge yeye, huo uzao utakao mrevenge utatolewa uhai mara 77. Kwa hiyo basically huo ndo uzao wa Kaini. Lakini pia tunaendelea kuona kwamba sio Kaini tu alikuwa na uzao, pamoja na kwamba Abel tayari alishafariki, si ndio? Biblia inatuonyesha hapa hapa kwenye sura ya 4 kwamba mstari wa 25 kwamba Adam akamjua tena mke wake, akamzalia mwana wa kiume, akamuita jina lake Seti, maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili kwa sababu Kaini alimuua. Seti naye akazaa mwana, akamuita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kuliita jina la Bwana. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha katika sura ya 4 ya Mwanzo, katika hiyo mistari ya mwisho kwamba Mungu alimsaidia tena Adam na Hawa kupata watoto, kupata mtoto let's say, ambaye ndo jina lake linaitwa Seti. Na yani walichomnenea Seti ni kwamba Mungu amewasaidia tena kupata uzao mwingine baada ya Abili kuuawa na ndugu yake, na baada ya Seti kupata baada ya Seti akabarikiwa kupata mtoto ambaye anaitwa Enosh. Na hapa ndipo watu walipoanza kuliita jina la Bwana. Kwa hiyo wakati Enosh amezaliwa, tuseme sasa katika kipindi ambacho sasa Enosh amekuja duniani, watu ndo walipoanza kuliita jina la Mungu. Amen. Watu ndo walipoanza kuliita jina la Mungu. Hichi kitu kinaweza kukaa kina maana kubwa sana ambazo hatulijui nafikiri, lakini sana sana kuliita jina la Mungu ni labda kutafuta uso wa Mungu. Watu ndo walipoanza kutafuta uso wa Mungu na mahusiano na Mungu. Kwa hiyo kwa leo tumetaishia hapo katika kuangalia uzao wa kwa kumwangalia Abel na Kaini na uzao wa Kaini, lakini pia na uzao mpya ambao Adam na Hawa walifanikiwa kuupata ambao ndo Seti, na mtoto ambaye yani tuseme ni mjukuu tena mwingine wa Adam ambaye ndo Enoch, ambaye alipopatikana huyo Enoch watu kwa wakati huo ndo wakaanza kuliita jina la Mungu. Kwa hiyo ninakaribisha tena kuendelea kulike, kuendelea kushare, kuendelea kusubscribe na watu wengine ili content iendelee kufika mbali zaidi kwa watu wengine. Lakini pia kama utapenda counseling sessions na kukaribisha, tuko available kwa ajili ya counseling sessions. Namba zangu ziko hapo chini kwa ajili ya kufanya booking. Lakini pia kama hujampa Yesu maisha yako, sijui unasubiri nini, namba zangu pia ziko hapo, unaweza ukanipigia, nikupe guideline za kwanza namna ya kuokoka, lakini pia namna ya kuishi katika maisha ya wokovu, na zaidi ya hayo kuishi maisha ya ushindi. Ni hayo tu kwa leo, tuonane tena kwenye kipindi kingine. Mungu akubariki. Bye.